Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu. Tunajadili hapa kuhusiana na ufaulu wa somo la hisabati hasa kutokana na matokeo yaliyotolewa hivi karibuni na Baraza la Mtihani la hapa nchini NECTA juma lililopita, na kuonekana licha ya kuwa ufaulu katika somo hili umeongezeka kwa kiasi fulani, lakini bado haujavuka ile hali ambayo inatakiwa ama kiwango ambacho kinatakiwa kufikia. Ufaulu ukiongezeka kwa asilimia 0.87, huku bado kiwango cha ufaulu wa hisabati kikiwa chini ukilinganisha na masomo mengine. Na tutafahamu hapa kwa kina tukizungumza na wataalam wa masuala haya ya hisabati ambao kubwa zaidi tunatafuta suluhisho la kudumu la kuweza kuondokana na changamoto ambazo zinaonekana zipo na somo hili. Na tuko hapa na Chama cha Hisabati ambaye tutaungana na Dr. Said Sima kwa njia ya mtandao. Habari daktari, na karibu sana. Naam, pale ambapo mambo yatakuwa sawa basi tutaweza kuungana naye.
Anaweka zoom sawa.
Kwa upande wa hapa studioni tunaye mhandisi Juliana Marco ambaye ni mwendesha programu za masuala ya hisabati. Karibu sana Juliana.
Asante.
Tuko pia na Michael Mahundi, mtaalamu na mwalimu pia wa masuala ya hisabati. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Asante sana.
Wala walimu wa hesabu
Wataalamu wa hisabati.
Sure.
Haya,
Najua wewe uchapi sana mwalimu.
Sio sichapi sana, sichapi kabisa.
Sawa sawa.
Maana walimu wa hisabati ndio
Lakini wanaochapa sio ina maana kwamba sio walimu. Nao ni walimu.
Nao ni walimu.
Ni mitindo tofauti ya ufundishaji. Sawa, tujikumbushe kile ambacho mwenzetu Upendo Michael alitueleza wakati ambapo NECTA ikitangaza matokeo ya kidato cha 4.
Wanafunzi wanavyofanya mitihani katika madarasa yoyote yale wanatarajia matokeo tofauti tofauti. Wapo ambao wanatarajia kufaulu, lakini wapo ambao hawaelewi wako upande gani. Kufuatia hilo, Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetatua kitendawili hiki hususani kwa wanafunzi wa kidato cha 4 ambao walifanya mitihani yao Novemba ya mwaka 2023, na sasa kila mmoja atajua ana mbichi au ana mbivu. Zaidi ya wanafunzi 500,000 walisajiliwa kufanya mtihani huu wa kidato cha 4, na kati yao wanafunzi 484,823 wamefaulu, ambapo wavulana wameonekana kuwa vinara asilimia 89.40, tofauti na wasichana asilimia 86.17. Katika matokeo hayo, masomo ya sayansi yamekuwa na kiwango kizuri cha ufaulu, huku hisabati hali ikiwa bado tete.
Ufaulu kwa somo la Basic Mathematics umeendelea kuwa chini ya wastani kwa mwaka 2023 kama ilivyokuwa mwaka 2022. Hata hivyo, ufaulu wake umeendelea kuimarika mwaka huu na kufikia asilimia 25.42 kutoka asilimia 20.08 ya mwaka 2022. Kwa kuwa somo hili ni la lazima linalosomwa na wanafunzi wote, utaona kuwa pamoja na ufaulu wake kuwa chini ya wastani, idadi ya waliopata grade A katika somo la Basic Mathematics ni kubwa zaidi kuliko masomo ya Civics, Geography na English Language.
Katika hatua nyingine, NECTA imesema matokeo ya wanafunzi 376 yamezuiliwa kutokana na sababu za kiafya na watapewa nafasi nyingine ya kufanya mitihani hiyo, na wengine 102 wakifutiwa matokeo yao.
Baraza la Mitihani limefuta matokeo yote ya wanafunzi 102 waliofanya udanganyifu na wanafunzi 5 walioandika matusi kwenye karatasi zao za majibu. Kuhusu matusi, baraza linachukua hatua. Swala hili ni swala la kimaadili. Kwa kwanza tunaziandikia shule ambazo wanafunzi hawa watano wameandika matusi, tunawaandikia wakuu wa shule kwa ajili ya kuwaonya, lakini na kutoa elimu sasa kwa wanafunzi wanaokuja katika madarasa ya nyuma kujua kwamba swala hili ni kinyume na sheria za mitihani.
Katika matokeo hayo, asilimia 87 ya wanafunzi waliofaulu ni kutoka katika shule za serikali, huku asilimia 13 wakiwa shule za binafsi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, taarifa yake hiyo Upendo Michael. Na swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini kumekuwa na ugumu wa kufaulu somo la hisabati? Na pengine Tupate majibu hapa ambayo tuweze kuelewa.
Hesabu ina nini?
Kwani hesabu ina nini?
Maana hapo wanafunzi Asilimia 20 tu ndio ambao wamefaulu. Asilimia 79, karibu asilimia 80 wamefeli kabisa kabisa.
Na imekuwa hivyo kwa muda mrefu, nadhani ufaulu wa somo la hisabati ukiwa chini ya kiwango kwa miaka mingi,
Toka tunakuwa.
Tangu
2000 na
Tangu tunazaliwa
tunakuwa, tuseme tu tangu kuumbwa kwa
kwa kweli. Sijui, sikumbuki kama kuna
kwa Tanzania.
Tanzania.
kiwango kiliwahi kuvukwa.
Hamna wakati ambao tumewahi kusikia hesabu watu wamefaulu.
Na tusipokuwa makini mwakani tutadiscuss hiki hapa.
Kila mwaka tu.
Kwa kweli.
Shida ni nini? Unajua hili ni swali ambalo tujiulize sana. Lakini watu kwenye hesabu za hela hawakosei.
Yeah, sure. Sure.
Labda tuanzie kwako, Mhandisi Juliana. Shida ni nini?
Siku zote mimi huwa naamini kwenye msingi. Kama msingi utakuwa mzuri, hata nyumba pia inaweza kuwa imara. Tunategemea matokeo ya kidato cha nne, lakini huyu mtoto, huyu kijana ambaye amefika kidato cha nne, ukiangalia uelewa wake unaweza ukakuta ni wa darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la tano. Swali la kujiuliza kwamba hawa waliofika mpaka form 4 msingi wao wa hesabu uko vipi? Je, wanajua vizuri hesabu? Kwa sababu kuna ile mtu amekalili, kuna watu wengine wanajibu kwa kukalili. Nakumbuka wakati sisi tunasoma, kuna mtu alikuwa anasema mimi sipendi hesabu, sijui hesabu. Lakini ukimpa maswali, kuna yale maswali ambayo huwa ni common mara nyingi. Kwa kweli ukimpa yale maswali amekalili njia mpaka jibu.
Ndio.
Lakini ukimuuliza, ukimchallenge kidogo tu hawezi, yani hawezi kusema hapa nimepata, nimefika hapa kwa sababu fulani, nimefanya hivi, nimefanya hivi.
Akueleweshe.
Kwa hiyo unakuta kwamba huyu mtu amekalili. Kwa hiyo mwisho wa siku anatupa jibu kama jinsi lilivyo mpaka mwisho.
Ndio.
Ukiangalia hapo chanzo ni msingi wa kwake. Je, alikuwa na msingi mzuri tangu mwanzo? Ameelewa swali? Kama ameelewa swali, kwa sababu kabla ya kusolve maswali ya hisabati, kwanza mtu asome swali, alielewe vizuri na kuanza kujua kwamba katika swali hili limetaka mimi nifanye kitu gani. Baada ya hapo sasa aanze kuchakata lile swali. Kama kuna zile mada, amini zile mathematics operation, kama ni kujumlisha ajue ni kujumlisha, kutoa ajue ni kutoa, kugawanya au kuzidisha ajue hizo. Kwa hiyo unakuta wanafunzi wengi changamoto inaanzia kwenye msingi, kwamba huyu mtu amefika mpaka kidato cha nne, cha pili, cha tatu, lakini hana msingi mzuri wa somo la hisabati. Na wengine pia naweza nikatoa ushuhuda mdogo kwenye kituo chetu, watoto waliletwa, mtoto mmoja wa darasa la tano, mwingine la tatu. Mzazi analalamika sana, watoto wangu mimi hawajui hesabu. Lakini sio kwamba hawajui hesabu. Nilivyokaa na wale watoto ni mwezi mzima, kila wiki alikuwa anakuja mara moja. Ninaongea naye tu kuanza kubadilisha ule mtazamo hasi alio nao juu ya somo la hisabati.
Ndio, ndio.
Lakini baada ya hapo sasa ndo tukajua sasa, baada ya kumfanyia sasa assessment, tukajua changamoto ziko wapi kwa yule mtoto. Baada ya hapo tukaanza sasa kufundisha, na kwenye mtihani ambao umepita, kijana yule wa kwanza amepata 100, mdogo wake akiwa amepata asilimia 96. Kwa hiyo unaweza ukaona hawajawahi kupata tangu wakiwa darasa la kwanza.
Ndio, ndio.
Unaweza ukaona kwamba hawa hawakuwa na tatizo kubwa sana. Cha kwanza ni ule mtazamo hasi waliokuwa nao juu ya somo la hisabati, lakini cha pili ni namna gani sasa walivyokuwa wanafundishwa.
Ndio, ndio.
Hawakuwa na msingi mzuri katika zile mada husika ambazo mtoto anatakiwa afanyeje, aweze kuzijua vizuri.
Mahundi, kabla tujamsikiliza mwenyekiti wa chama cha hisabati, kwa sababu mwenyekiti inabidi atuambie, kwa sababu limekuwa ni tatizo la kitaifa, yaani tuna shida gani kama nchi, lakini wakati huo kama mwalimu ni vizuri kupata experience yako kwa miaka yote hii ambayo umefundisha, umeona nini kwenye ufundishaji wa somo la hisabati?
Kwanza kikubwa kabisa, swali zuri, ili mwanafunzi aweze kuelewa somo la hisabati kuna vitu viwili vya kuzingatia. Cha kwanza kuna uwezo wa mwalimu kufundisha. Uwezo
Kwa
Wa mwalimu
wa mwalimu
mwalimu
kufundisha.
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 Alafu cha pili kuna uwezo wa mwanafunzi kuelewa anachofundishwa. Two things. Yaani mwalimu awe na uwezo, ila mwanafunzi naye awe na uwezo wa kuelewa anachofundishwa.
Fundisha.
Somo la hisabati na kitu kimoja very technical, ni topical interdependence. Topical interdependence maana yake mada za somo la hisabati zina tabia ya kutegemeana. Yaani nakupa mfano mdogo tu.
Ili uelewe mada hii lazima uwe umeshaanza na Ndio.
Ili ujue kugawanya lazima ujue multiplication table, lazima ujue multiplication, afu ujue division. Sasa unaona hapo, ili ujue fraction kuna vitu vingine kunyuma wewe uvijue.
Ndio kama anasemaga kwamba hisabati ni kama tamthilia. Kama hujaangalia part 1, part 2, ukaja kurukia part number 10, huwezi kufanyaje?
Huwezi kuelewa story inavyoenda.
Huwezi kuelewa. Sasa hilo ndio shida kubwa ilipo hapo. Na mfumo wetu wa ufundishaji tunaotumia sasa hizi, na ruhusu mtu challenge, tunaotumia sasa hivi hauwasaidii wale walioachwa. Mimi nimetoka kwenye kulaumu mwalimu, nimetoka kwenye kulaumu mzazi, kumlaumu mwanafunzi, hadi kulaumu serikali nimetoka. Tunabidi tuje na mfumo mwingine ambao utawasupport hao walioachwa. Kwa sababu kuachwa ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Kuna mwingine ana lose interest grade 3, kuna mwingine aliumwa, kuna mwingine alikuwa hapendi somo grade 5 tumemmotivate karudi darasani. Lakini hata tukimotivate kurudi darasani, effort yako hata iwe kubwa kiasi gani, kama basic kule nyuma hauna, umekwisha. Kwa hiyo mimi nasema kwamba lazima kama nchi tukae chini, na sio vitu vigumu mimi nafanya, sio vitu vigumu kusema viwezekani, lakini hebu tukubaliane wote kwamba unakumbuka zamani kulikuwa na kitu cha English course kwa wanafunzi wanatoka serikalini kwenda shule za form 1.
Yeah.
We have to have foundation course for mathematics. Kwa grade 5 mimi napendekeza na form 1. Hao watoto tutawalaumu tu bure, hata mwalimu atokee Jupiter hawezi kubadilika. I'm telling you, mimi nakwambia, yani mtu
Kwa hiyo inawezekana
Hata tokee mwezini.
hata atokee mwezini mwalimu.
shida sio kwa upande wa walimu kwa kiasi kikubwa.
No, sina conclusion.
Lakini wapo wanaosema kwamba walimu ni wachache wa hesabu.
No, yote, mimi naelewa yote, lakini kwa wanafunzi hawa mimi ni master wa hesabu. Ukiniingiza kwenye darasa la wanafunzi ambao hawajui basic, I can do nothing kwa dakika 40, siwezi kufanya kitu. Yaani tusipeleke mzigo kwa mtu.
Sasa hizi basics wanazipata wapi? Si kwa walimu hao hao.
Basic, labda nikwambie, no, ni walimu wao wanakuelewa sana. Walimu wao, hii shida unajua wewe unajua free. Hii shida ni ya kimfumo. Shule ya serikali, shule za private wako serious grade 4, grade 7, form 2, form 4. Wenyewe wasemaga madarasa ya nini?
Ya mitihani.
Ya mitihani.
Yani.
Sio unaelewa eh? Nakumbuka ule mwaka wa corona ule pale. Alikuwa waziri wa elimu kipindi hiko. Akasema haya madarasa ya mitihani yarudi wapi? Shuleni mapema sana. Haya mengine kidogo bado tunafanyaje? Unaweza kuelewa eh? Kwamba focus yetu yote ipo kwenye mtihani. Sasa mimi naungana kabisa na rais mstaafu Jakaya Kikwete, juzi aliongea kitu kimoja. Alisema kwamba wale walimu wakubwa kabisa wale wenye uwezo mkubwa kabisa wale walitakiwa warudi chini. Huku nursery level, grade 1, grade 2, grade 3. Kule kunataka walimu wenye akili nyingi sana. Lakini changamoto iliyopo huku chini sisi tunaweka walimu wa kawaida sana.
Kufundisha msingi. Lakini katikati ya hao pia tunashuhudia wanafunzi ambao wanafanya vizuri.
Oh, very good. Wanafunzi wanafanya vizuri. Na ukichunguza ni wachache. Umesikia hapo kuna A ngapi? Sasa kama nchi haitaki kudili na watu wachache. Mimi ninachopendekeza tuje na mfumo mwingine.
Kwa hiyo unachopendekeza ni kwamba tuweke nguvu kubwa huku mwanafunzi anapoanza huku.
Hiyo ndio hesabu. Tofauti ya hesabu na historia.
Akishaweza huko chini huko juu mambo yanakuwa mepesi.
Yaani kwa bibi tofauti. Mimi juzi mwaka juzi nilikuwa Rungwe. Tunaongea kwenye, ilikuwa ni mkutano mkubwa sana, wadau wote wa elimu, mkoa, afisa elimu, wote walikuwa pale, tukaanza kudiscuss. Ikaonekana kabisa wanafunzi wa grade form 3 hawajui integers. Integers ni hesabu za hasi na chanya zile kama zinakuchanganya. Hasi na nini? Na ule ni msingi mkubwa sana kwenye hesabu.
Acha.
Hawajui algebra. Kama hujui algebra huwezi sema cha kufanya. Mimi kwenye kitabu changu kidogo cha misingi ya hisabati nimeandika mwanafunzi asiyejua orodha ya kuzidisha hawezi kujua au atapata tabu sana kwenye hesabu za kuzidisha. Asiyejua hesabu za kuzidisha atasumbuliwa kwenye hesabu za kugawanya. Ama nimalizie hapo. Afu nikasema asiyejua kugawanya kamwe, ni neno kamwe kwenye maisha yake hawezi kuelewa somo la hisabati.
Lakini huoni kama hiyo unawatisha sasa, yani unaonyesha kwamba kama huna, yani ni sasa mtu anakuambia wewe kama huna mtaji kamwe huwezi kufanya biashara.
I know we have to come back. We have to turudi. Yani mimi point yangu msingi,
Kwa nini usiwatengeneze mazingira waone kila kitu kinawezekana?
Sawa Michael.
that is what we do.
Tusikie pia kutoka kwa Dr. Said Sima kutoka Chama cha Hisabati, na tutarejea pia kwako. Dokta, hatukumbuki kuwahi kushuhudia kiwango cha ufaulu katika somo la hisabati kuvuka ule wastani ambao unapaswa kuwa. Kwa nini bado hili limekuwa ni changamoto kwa muda mrefu?
Kupata fursa hii pia katika kujadili ufaulu wa somo letu la hisabati. Nadhani mnanipata kiasi chake. Ya, ni kweli ni nashukuru kwa wachangiaji ambao wamezungumza somo la hisabati na nafasi yake na kujiandaa na vitu kama hivyo. Kimsingi kwenye historia ya ufaulu kwa sisi kama chama tumeona ni faraja kubwa sana, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia kumbukumbu za ufaulu miaka mingi sana, imekuwa kati ya 17 mpaka 20. Mwaka ambao unaonyesha tulifaulu zaidi ya 20 ni mwaka 2000, kwa kumbukumbu za karibuni 2008 tulifaulu kwa asilimia 24.33 2008.
Hapo ndio ulikuwa wastani wa ufaulu wa kitaifa. Baada ya hapo toka 2008 ufaulu ndo 2000 na kawa unarudi chini 17, 16, 14, 12 mpaka 12 hiyo 17, 19, 2018 ndio kawa asilimia 20.2. Tumecheza na 20 20 mpaka 2022 mwaka jana ambaye kwa 20.08. Kwa ukiangalia huu ufaulu wa asilimia 25.42 ni ufaulu mzuri sana kwa maana ya tulikotoka, japo bado uko chini, kwa sababu ukiangalia baada ya 25 na masomo mengine unapata kwamba inayofuata ni 60 na kwa hiyo sisi bado tuko chini. Isipokuwa sasa niseme ni kwamba lazima tuone kwamba ni sehemu ya safari, na tunasema kwamba safari ni hatua, na tukubali kwamba tumeanza safari nzuri kutoka 20 mpaka 25. Ukisema kumbukumbu ya 2008 ni parefu kidogo, miaka zaidi ya 15. Miaka 15 ndio tunapata ufaulu huu wa 25.
Naam.
Kwa hiyo sasa katika huu ufaulu ambao tunajaribu kutathmini, naangalia kama changamoto za somo la hisabati zipo nyingi, zikiwemo upungufu wa walimu na mambo mengine, lakini naangalia nini kimefanyika. Labda bahati nzuri tumekuwa tukishirikishwa na serikali, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na TAMISEMI. Ninachojua kuna mradi ambao ulikuwa wa zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kuboresha elimu sekondari, unaitwa SIKI. Huu mradi mwaka jana ulianza mwaka juzi mwishoni, mwaka jana umefanya mafunzo nchi nzima, walimu wote wa hisabati na masomo ya sayansi na ujumla wake ulifanya nchi nzima. Sasa hiyo naweza kusema kwamba ni moja ya matokeo mazuri ambayo tumeanza kuyapata, kwa sababu pia kuwa update walimu kwenye maarifa yao ya kila. Nakumbuka kuna mwalimu mmoja nilimuuliza, wewe ulipoenda kule umepata nini? Akasema kuna vitu kwa kweli ilikuwa hatuvijui, tumepata maarifa mapya namna ya kupambana na changamoto za somo la hisabati na namna nzuri ya kufundisha wanafunzi wetu. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa haraka haraka, niseme tu nipongeze serikali kwenye hilo, kwa sababu kuwafanyia walimu hii inaitwa in-service training, mafunzo kazini, wengine wanaita MEWAKA, ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo pengine katika hili sasa tuone kwamba ni hatua nzuri kwa serikali kufanya mafunzo nchi nzima kwa upande wake, lakini pia kuna miradi mbalimbali imekuwa ikifanya jamii kuhamasisha kwa juhudi mbalimbali ambazo na sisi tunazitambua kama chama, zote ninasema ni sehemu ya mchango. Taongelea tu kwa mfano, mwaka huu wakati anatangaza katibu mkuu wa baraza la mitihani Dr. Said Mohamed pale alisema kwamba tulikuwa tukiangalia ufaulu wa somo la hisabati, kuna wanafunzi wengi wamepata alama A kulinganisha na masomo haya ya sayansi ya jamii kama history, geography. Sasa utaona kwamba kumbe somo hili kufaulu inawezekana kama kwenye A zimezidi masomo mengine haya ambayo tulikuwa tunaona kwamba sisi hatuwezi. Kwa hiyo ni hamasa kubwa sana kwamba hili linawezekana. Na of course alisisitiza kwamba changamoto ya somo la hisabati linasomwa na wote, na lina changamoto hizo za hofu kwa wanafunzi, wanasema kwamba asili somo huwa gumu, na ndio tunasema ni moja ya vitu ambavyo tutakuwa kuvipunguza.
Sawa.
Kwa hiyo pengine tuendelee na juhudi mbalimbali ili tuweze kuona kwamba ufaulu uzidi kwenda nyuma.
Sasa
Ni maoni yangu katika mwanzo.
sawa, lakini daktari umesema kwamba hizo A zinaonyesha kwamba inawezekana. Inawezekana, sawa, inawezekana. Inawezekana vipi? Yaani inawezekana vipi? Kwa kufanya nini?
Naam, nirudie swali lako.
Nasema umesema inawezekana. Inawezekana vipi?
Nilichosema ni kwamba huu ufaulu ni baada ya zaidi ya miaka 15 ndio umepanda hivyo.
Sawa. Umesema inawezekana. Tunataka utuambie sasa itawezekana vipi? Yaani kwa kufanya vitu gani vitakavyofanya hicho unachokisema kiweze kutokea.
Okay, uwezekano wake ni kwamba sasa hivi kuna vitu vingi ikiwemo kwamba kuna mafunzo kazini ya walimu, alafu kuna kutumia teknolojia katika ufundishaji. Nakumbuka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizungumza kwamba hebu tuangalie wakati anazungumzia miaka 50 ya baraza la mitihani, 50 miaka mingapi, lakini ninachosema ni kwamba alizungumza kwamba hebu tuangalie Teknolojia inaweza kusaidia kama walimu hawapo, basi ufundishaji ufanyike kutumia teknolojia, wanafunzi waweze kueleweshwa. Kwa hiyo hizi ni sehemu ya juhudi mbalimbali ambazo zinaweza zikafanyika ili wanafunzi waeleweshe. Kwa hiyo sisi kama chama kwa kweli na sisi tunajipanga. Moja, katika hiyo nimetoa tu mfano wa hayo mafunzo ya kazini, lakini tukifanya tathmini kwa kila shule waoneshe, au shule, halmashauri na kila mkoa waoneshe wao ufaulu wao kwanza umetokana na nini, ili yale ambao wameyafanya yaendeleze zaidi, kwa sababu ziko mbinu mbalimbali. Kwa maana nikasema kuna baadhi ya miradi inafanyika kwenye mikoa na halmashauri kadhaa. Kwa hiyo hivi vitu vyote vifanyiwe tathmini ili tuone kwamba tuongeze juhudi zaidi, kwa sababu fanikio lolote ukibweteka pia utaona kwamba naona kama tulishasogea, ngoja tu relax. Kwa hiyo mazingira yanaweza kwamba juhudi mbalimbali ziendelee kufanywa, na sisi kama chama tutafuatilia ili kuweza kusisitiza au sema kuongeza nguvu katika hayo mazingira ambayo tunayaona, kwa sababu kama chama pia huwa tunafanya mafunzo. Mwaka jana tulifanya mafunzo Arusha, ambapo nashukuru waliohudhuria walikuwa zaidi ya walimu 200. Kwa kweli walisema mafunzo yalikuwa ya aina yake, walijifunza mbinu mpya rahisi zaidi za ufundishaji. Kwa hiyo pia utagundua pengine hao waliohudhuria watafanya pia tathmini yao, wanaona sasa hapa kwa kweli tumebadilisha mwelekeo na hakuna namna, tuongeze nguvu zaidi. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu katika mazingira tulionayo.
Sawa sawa. Inawezekana vipi? Inawezekana vipi? Nafikiri ndio swali ambalo pia linatanua mjadala wetu pia kwa watazamaji wetu ambao ni muhimu pia kusikia kutoka kwao. Mtazamaji, tumekuwa tukijadili na nakumbuka pia matokeo yaliyotoka pia mwaka jana tulijadili jambo hili hili kwamba kwa nini somo la hisabati inakuwa ngumu sana kufaulu, na unaweza ukatuambia wewe unadhani nini kifanyike ili watoto wetu waweze kufanya vizuri kwenye somo la hesabu, somo la hisabati. Tumia namba ya simu ya 0763 809 770. Unaweza ukatupigia kwa WhatsApp video call ama kwa kututumia maoni yako kwenye WhatsApp na sisi tutasoma, au kama una swali pia tunaweza tukauliza wataalam ambao tuko nao hapa, wamesheheni wataalam kweli kweli wa hesabu, na kimsingi hao watatusaidia kuamua mustakabali wa hisabati katika taifa letu. Na wakati tunasubiri simu yako, tujikite hapo hapo sasa, nini kifanyike au inawezekana vipi, tunafanyaje? Kwa sababu mwalimu hapo ametuambia tumetoka kwenye level ya kulaumu sasa, kulaumu mwalimu. Sasa tuje na mawazo ambayo yatakuwa na tija kwenye kuinua ufaulu. Lakini nadhani kabla ya hilo ni vizuri watu wakajua umuhimu wenyewe wa somo, kwa sababu watu wengine labda hawajui umuhimu na wanashindwa pia kuwaambia watoto umuhimu wa hisabati na wanashindwa pia kuona umuhimu wake kwenye maisha ya kawaida ya kila siku. Labda mwalimu, unadhani ni kwa kiasi gani wazazi na watoto wetu pia wanafahamu umuhimu na wanaweza pia kuhusianisha na kile wanachofundishwa kwenye maisha ya kila siku ya kawaida?
Swali langu
Swali lako.
Kwanza kabisa kwa mujibu wa TAI wanakuambia kwamba somo la hisabati ni chachu.
Kwa mujibu wa
TAI, Tanzania Institute of Education.
Okay.
Wanakuambia kwamba somo la hisabati nini? Ni chachu. Yapo mwanafunzi anaelewa hisabati, nafasi yake ya kufaulu masomo mengine inakuwa kubwa sana. Hilo la kwanza. Sasa hivi tumehama kutoka kwenye content based, tupo kwenye competence based. Huu ni mtaala wa umahiri. Sasa kwenye mtaala wa umahiri, according to some futurist, kuna futurist wale wakuja, kuna watu wanasomea mambo ya kale na kuna wengine wanasomea mambo yajayo. Futurist wanakuambia we don't know kwamba hawa kizazi hiki wanachokuwa huko mbele watafanya kazi gani. Hawajui. Yaani hawaamini kama watakuwa pilot au watakuwa nani, hawajui bado. Ila what we know for sure, itabidi wawe nafikiri. They have to be thinkers. Sasa ili kuwa thinkers, mtaala umebadilika sasa hizi. Hesabu ni injini kubwa sana ya kumfanya mtoto awe nafikiri. Kwa sababu tunachodiscuss sasa hivi, kumbuka tunadiscuss kitu kidogo tu kwenye competence based sasa hivi maswali yake ni sio kama yale ya zamani. Sasa hivi anakujenga kabisa mtu unajua real life ikoje. Kwa hiyo mimi mzazi ambaye anafikiri hesabu ina changamoto, mimi nasema hapana. Kingine faida kwenye vyuo vyetu hivi, mtu aliyesomea engineer kama dadangu hapa, anaweza kashift akasoma sheria. Lakini mtu aliyesoma masomo ya art hawezi kushift kusomea sayansi. Point yangu nini? Kwamba hesabu inaongeza machaguo. Yaani machaguo yanakuwa mengi zaidi. Unaweza kutoka ukaenda huku ukaenda huku ukaenda huku. Kwa hiyo mimi kwa mzazi, point nyingine tuweke vizuri kwamba hakuna somo bora.
Yaani somo bora hakuna. Mimi ukiniambia sio history sio nitakataa. Sio yote masomo mazuri. Lakini faida ya hesabu ni kwamba inaongeza machaguo. Kwa mzazi kama mwanae anamwandaa kuwa mbele lazima. Kwa mfano sasa hivi dunia yao ni self made economy. Ni dunia ambayo tunaamini sana kwenye ujasiriamali.
Aha.
Hawa. Moja ya kozi muhimu sana ni business administration. Lazima uje kufunga mahesabu yako kama mkurugenzi, uje kufanya hivi. Hasa mtoto wako amesoma, mimi najifunza kwa nchi kama Marekani. Marekani kuna watu wanasoma sheria lakini degree ya pili wanapiga business administration. Kwa maana commercialize kile ile sheria yake. Lakini sisi leo hii kuna watu kabisa watakao commercialize lakini skill ndogo tu ya hesabu inafanyaje? Inawatupa nje. Ya, kwa mimi binafsi napenda kwamba kila mtu awe na basic ya hesabu.
Inawatupa nje. Kwa hiyo unakuta mtu amesoma sana lakini bado anakwambia una 10,000 ya karibu.
Katika faida hizo hizo mhandisi, kwa nini inaonekana huku katika maisha ya kawaida mahesabu ambayo yanatusogeza katika maisha yanaeleweka vizuri, lakini ukishageuza kuwa katika mfumo wa darasani wa kujibu maswali, ugumu unaonekana hapo?
Watu wengi wanakuambia hata kwenye somo hili la hisabati anakuambia mimi nikishajua kuhesabu hela sikujumlisha na kutoa tu.
Inatosha.
Umeona? Kitu ambacho kama alivyosema Mr. Michael hapa, hesabu ni maisha. Yaani tukija kiujumla, hesabu ni maisha katika kila kitu ambacho tunachofanya.
Kivipi?
Umeona? Yaani vitu vingi sana ambavyo tunavyofanya katika maisha yetu ya kila siku lazima hesabu, yani hakuna namna ambayo unaweza ukakwepa hesabu. Umeona? Wewe mwenyewe kufika hapa tu tunaweza tukasema ulijua kwamba ulale saa ngapi uweze kuamka saa ngapi.
Ndio. Niamke saa ngapi?
Mtu anaweza akasema hiyo ni basic knowledge, yani ni knowledge tu ndogo. Umeona? Lakini imekusaidia kwa namna moja au nyingine, imeweza kusaidia na kuonesha maisha halisi ya hisabati inavyoweza ikatumika katika jamii.
Ndio.
Lakini pia mimi ni mdau mkubwa wa masuala ya teknolojia. Tunapoongelea masuala ya AI, artificial intelligence, akili bandia, kiukweli
Naita akili mnemba.
hatuwezi kupata wataalamu wazuri katika eneo hilo kama hatuna watu ambao wanajua hesabu vizuri. Yaani kama tuna wataalamu wa hesabu, basi tutakuwa na wataalamu wazuri sana kwenye artificial intelligence. Kwa sababu kwa asilimia kubwa inategemea mtu anayejua hesabu. Ameongea Mr. Michael, tuna sasa hivi maswali yanavyotoka yanampa mtoto uwanja mpana wa kufikiri. Na jinsi ambavyo mtoto anavyofikiri ndivyo anavyotanua uelewa wake na akili yake pia. Kwa hiyo katika kufikiri kule kunaweza kukamsaidia pia au kumjengea uwezo hata katika maisha mengine ya baadaye. Mfano mzuri, sisi katika ufundishaji wetu tunatumia kifaa hiki. Mwingine akikiona anasema hichi si cha kuhesabia tu, cha kuchezea tu, umeona?
Aliye labda cha kuchezea.
Lakini hiki tunakiita kifaa cha maajabu. This is a magic tool kwa mtoto.
Mimi nilijua kifaa cha muziki.
Umeona? Kwa hiyo kifaa hiki mtoto anaweza akatumia kufanya hesabu zote kwa urahisi kabisa.
Unaweza ukatuelewesha pia kwa muktasari ili wazazi pia waweze kuelewa.
Kwa ufupi.
Sawa. Katika kifaa hiki mtoto anaweza kufanya mahesabu yote ya kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha kwa urahisi kabisa. Na ndio maana kwenye maelezo yangu ya mwanzo nilisema kuwa na basic.
Yeah.
Hii inampa basic nzuri sana mtoto, lakini pia inakuwa na faida nyingi pia kwa mtoto. Faida ya kwanza ni kumjengea ile hali ya kupenda somo. Aweze kupenda somo la hisabati kwa sababu ataona kama ni game, ataona kama anacheza, meanwhile anaendelea kujifunza. Lakini nyingine ni kuweza kumtengenezea hali ya kuconcentrate kwa sababu anavyohesabu hizi bits inamtengenezea hali ile ya kuweza kuwa makini sana. Hali ambayo tuseme kwamba kwa watoto wetu ambao tunajengea sasa msingi mzuri wa hisabati baadaye, kama anakuwa na uwezo wa kuwa makini sana katika kufanya maswali, kuna possibility kubwa sana kufanya vizuri pia. Kwa hiyo inaongeza pia ile accuracy. Lakini kitu kingine, kumbukumbu. Katika matumizi ya hiki kifaa, mtoto lazima aweze kufikiri. Kwa anavyoweza kufikiri ndivyo inavyomuongezea chachu au ile hali ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo concentration ya mtoto inakuwa kubwa, lakini pia memory na kuimagine kwamba baada ya kutumia kifaa hiki sasa anatakiwa atengeneze hii picha ya kifaa hiki kwenye akili yake,
Ndio.
Kichwani.
ajue kila bit moja ina thamani gani. Kwa hiyo mwisho wa siku inamfanya mtoto anakuwa anahesabu kwa kuona hizi bits kwenye akili yake. Kwa hiyo ana uwezo wa kuimagine.
Sasa
Sawa sawa. Kwa hiyo yote kwa yote maanake tutumie vitu ambavyo si nisemeje, mnahitaji vile vya Models,
Watoto wanajifunza kupitia observation zaidi,
Yeah, kuona zaidi.
Kuona.
na hiyo inamtengenezea kukumbuka zaidi.
Sasa nitaka kupata mfano kutoka kwako mhandisi, namna, kwa sababu mtu anaweza akajiuliza hapo
Ndio, ndio. Inatumikaje?
Anafanyaje?
anatumiaje na ni katika umri gani ambao mwanafunzi anaweza akatumia.
Sawa sawa. Kifaa hiki ni maalum kwa mtoto wa miaka 4 mpaka miaka 12, ambayo ninaweza nikasema ni nursery mpaka shule ya msingi yote.
Hebu tupe mfano wa hesabu ambao anaweza
Mfano mdogo tu, mtoto anaambiwa, zamani sisi tulikuwa tunatumia visoda, kwa hiyo ni kama modern ya visoda, lakini ambayo imetengenezwa kwa udogo.
Hicho ni kisoda cha kisasa.
Yes, ni kisoda cha kisasa. Kwa hiyo mtoto anaweza akaulizwa 2, yes, visoda
Ndio, ndio. Nakumbuka sisi tulikuwa tunavaa shingoni tu.
Unahesabu ile
100 vingi sana
Yeah.
unaviweka kwenye kamba.
shingo, ndio maana wengine hadi mpaka sasa tunaumwa mashingo.
Itakuwa ni kitu kingine sisi
Nimekuja na hii hapa, ilikuwa ni sample, lakini hizi zitakuwa zinashuka, kuna nyingine ambayo hazishuki.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nitaomba tu nieleweke. Mfano mtoto anaambiwa 2 plus 5 plus 1 toa 1. Hapa jibu ni 7. Ambapo huyu mtoto mpaka aanze kuandika, aanze kuhesabu.
Ngoja kwanza mhandisi, umeelewa?
Hapo rudie.
Ngoja kwanza tuende taratibu kidogo. Ehe, mbili.
Haya ni mamoja, mamoja, makumi, mamia, maelfu na kuendelea.
Usifanye hivyo.
Kwenye mamoja hapa tuna 9, ambapo ni 0 mpaka 9. 1, 2, 3, 4. Hii ya huku juu ni 5. Kwa hiyo 5, hii 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo mtoto anapoambiwa 5, ina maana atashusha hii. Jumlisha 2, jumlisha 1, toa 2, jibu ngapi? 6. Sawa.
Sawa.
Jinsi anavyofanya hivi ndivyo hivyo hivyo anatakiwa ahamishe kwenye akili yake. Kwa hiyo tunatoka kwenye ile hali ya kuhesabu vidole kuhamisha hiki, kuhamisha hiki kichwani mwake.
Yeah.
Kwa hiyo inampa spidi ya haraka, na mtoto aliyepata mafunzo kwa hiki
Ndio.
Ndio, ndio.
ana uwezo wa kufanya maswali 50 chini ya dakika 5. Kwa hiyo unaweza ukaona tunawapa watoto skills nyingine za kuokoa na kutambua thamani ya muda katika maisha ya kwao. Kwa kupitia kifaa kimoja kunakuwa na faida nyingi sana na skills nyingi sana ambazo zinamwezesha mtoto kuweza kujua na kukabiliana na maisha ya kila siku.
Sawa sawa, sawa sawa kabisa, engineer. Na mimi mapendekezo yangu ni kwamba
Ndio.
zile hesabu za kukopa zifutwe kwa sababu Hilda anakopa sana na watu wanakopa sana siku hizi.
Ni muhimu.
Turudi tena kwa daktari. Daktari bwana, unajua umezungumzia kuhusiana na mambo ya kisasa haya, models, teknolojia. Daktari ukasema kwamba ili wanafunzi waelewe vizuri hesabu, sasa teknolojia iwe inahusika. Unadhani ni kwa namna gani na kwa njia ambayo ni rahisi? Sasa sio tukawaletea mambo ambayo watoto inawachanganya jamani. Watoto wengine ni wadogo bado, wengine wananyonya, wako shuleni. Hii teknolojia inatakiwa itumike vipi?
Naam, nimekupata kwa. Halo.
Ndio.
Ndio, ndio daktari.
Ya, nimefurahi kwa majadiliano yanavyoendelea. Cha kuongeza kwenye hii michakato yetu, umenikumbusha hesabu za kukopa. Siku hizi hatuna hesabu za kukopa.
Afadhali, afadhali. Maana watu wanakopa sana siku hizi.
Katika mabadiliko tukaona kwamba unakopa lakini haurudishi, kwa hiyo inajenga tabia watu kukopa bila kurudisha.
Si ndio?
Tukasema unachukua tu, haurudishi. Anyway, ninachosema ni kwamba kwa kweli juhudi zinatakiwa ziongezeke. Nilikuwa na tathmini program zetu au sema somo letu la hisabati kidunia, ufaulu unatakiwa ambaye hata kitaifa kwamba mtu akifaulu ni kuanzia 31%, na ndio hata nafasi ya dunia ni 31%. Kwa hiyo pia tunataka tujue tu kwamba bado hatujafaulu kufikia ile kiwango cha chini cha 31%, lakini pia huko nyuma wastani wa ufaulu ulikuwa zaidi hadi ya 50. Ilikuwa nakumbuka mwaka 1975 ilikuwa 52%. Kwa hiyo kwa ufaulu ambao tunaenda, nilikuwa naona kwamba kwa mfano ungesema kwamba jamani, somo la hisabati ndio liko chini sana, 25% kwenda 63 hizi za masomo mengine au 61. Sasa kila halmashauri ichukue nafasi kwamba kwa nini hisabati, kwa sababu kama tulivyokuwa tukisema kwamba tunajaribu kusema hisabati, kwani umuhimu wake ni nini? Kama ulivyoeleza hapo, walivyoeleza wenzangu, somo la hisabati ni somo ambalo
Ndio, ndio daktari.
linampa mtu uwezo wa kufikiri, na katika kufikiri ni inampa fursa ya kutatua Changamoto zozote za kijamii, kwa sababu lengo ni kuwa na uwezo wa kufikiri na kuleta zile logic.
Yeah.
Unahusianisha kwa nini hiki na kisiwe kile na kwa sababu gani.
Okay. Sawa sawa.
Nasema jamani, na waite walimu wa hisabati mniambie changamoto yenu ni nini, kwa nini nyie somo liko chini. Tupange mikakati ya pamoja kama somo hili, sababu haiwezekani masomo yako kuanzia 60 alafu nyie ya kwenu 25. Kwa hiyo utaona kwamba wakipanga mikakati utaona kabisa kuna halmashauri zitanyanyuka, kwa sababu nakumbuka kulikuwa na mradi mmoja ulikuwa wa wizara wa test ambapo mimi nilishiriki. Kuna halmashauri moja ya Madaba kwa mkoa wa Ruvuma ilifanya vizuri sana baada ya kuwa tumefanya hizo program kwa walimu wa hisabati kwa shule za msingi na sekondari.
Sawa sawa.
Sasa utaona kwamba kumbe halmashauri ikijipanga sawa sawa kutakuwa na utofauti, maana tutakuwa tukiendelea kusogea.
Ndio.
Kwa hiyo bila tathmini hizi za kitaifa na za halmashauri, hasa halmashauri, sababu shule za sekondari na msingi zinasimamiwa zaidi na halmashauri. Kwa hiyo halmashauri, kila halmashauri ikifanya tathmini yake itajijua yenyewe ndio inayorudisha asilimia hiyo 25 au ni iko kiasi gani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama iko chini zaidi ijipange sawa sawa. Kwa hiyo mikakati ya kuimarisha ni kwamba tathmini ifanyike sawa sawa ili turudi kwenye zaidi ya asilimia 31 na kuendelea.
Sawa sawa.
Hapo tunaweza kwamba kwa kweli tunasogea. Na hii tunaona kwamba ni namna pia tunaimarisha taifa letu. Sababu hapa nakumbuka katika moja ya mtaalamu mmoja wa Marekani anaitwa Alvin Toffler, yeye alisema kwamba taifa ambalo halijui hisabati ni taifa ambalo haliwezi kufikiri na haliwezi kutatua matatizo yake ya kijamii bila kujali taaluma zingine ambazo wamezisomea. Kwa maana nyingine ni kwamba nafasi ya hisabati inatoa uwezo wa mtu kuweza kuwa na fikra nzuri, kufanya kuhusianisha vitu vizuri na kuona kwamba tatizo ile linaweza kutatulika.
Sawa sawa.
Ndio maana wakati mwingine nasema kwamba swali ni moja lakini lina njia zaidi ya 5. Kwa hiyo kuna possible au tuseme kwamba mbadala ziko za kutosha. Sasa hiyo ni mafunzo ya hisabati ambayo yanaleta hoja hizo.
Sawa.
Kwa hiyo nisisitize tu kwamba tumeenda vizuri, lakini safari bado ipo ndefu. Tuone kwamba tunawajibika na tunahitaji kufanya tathmini na kuendelea mbele zaidi. Hayo ni maoni yangu katika mazingatio hayo ya
Haya. Haya, sawa sawa. Sawa sawa daktari. Na umezungumza hapo kwamba masomo yako mengi na masomo mengine yote yamefaulisha kwa asilimia zaidi ya 60, lakini hesabu kiwango cha ufaulu kiko chini sana. Lakini somo lililoongoza nafikiri ni Kiswahili. Kiswahili ndio kimeongoza kama sikosei kwenye asilimia kama 96 hivi. Sasa nikawa nasema hawa walimu wa hesabu inabidi sasa wakae na walimu wa Kiswahili. Waulize nyie mnafanyaje?
Tupe mbinu.
Au unasemaje mwalimu? Inabidi wakae nao waulize nyie mnafanyaje kwa sababu Kiswahili kinafaulisha kila mwaka kaka.
Kuna kitu kimoja ambacho nadhani ni ushauri ambao tutoe kwa serikali, tutoe kwa walimu, wamiliki wa shule na wote. Nitabaki pale pale. Miaka yangu yote ukiniambia shida nini, nitakwambia kwamba hisabati mada zake zinategemeana. Kwa cha msingi sasa nikwambie tu, kuna mada ukishazielewa unakuwa na uwezo wa kufundishika. Kuna mada usipozielewa hauwezi kufundishika. Ndio hesabu iko hivyo. Hesabu inategemeana. Sasa labda hizi sasa mimi ndio napenda ziwe foundation.
Naona mmeamua kubaki kwenye principle.
Yaani lazima usipozielewa hizo utazima moto tu. Utasema mwaka huu hii kikao tena kama si tutakaa mwakani nitakaa na wengine. Au leo tena na sisi tuna discuss kitu hiki kimoja.
Yeah. Kiche.
Lakini sasa mimi sio muumini wa overnight result. Aliongea na nini? Aliongea ni pata koti moja sana ya rais mmoja Marekani. Alisema if you give me 6 hours of chopping down the tree, I will spend 4 hours chopping the axe. Maana ukinipatia masaa 6 kukata mti, nitatumia masaa 4 kunoa shoka. Sisi shida yetu kwamba imetokea tatizo, tunaanza kulivaa pale pale. Hii kwenye hesabu hatuwezi kutoka hapa. Hapa sasa tujiulize, hii tulikosea wapi, tuanze kujipanga hapo. Sasa point yangu ni kwamba mimi upendekezo wangu na taasisi yangu ya Motivate Tanzanian Students ambao tunafanya kazi Tanzania bara na visiwani, nashauri kitu kimoja. Kuwe na foundation course grade 5 na form 1. Yaani mwanafunzi anapoingia kuwe na foundation course, kwa sababu mfumo tunatumia kufundisha darasani ni equality. Equality, mwalimu anakaa ubaoni anafundisha wanafunzi wote.
Wote.
Umeona? Ule mfumo unafanya kazi kwenye somo la hisabati if and only if wote wana same understanding of the previous matter. Kama wote wanaelewa vitu vilivyopita, ule mfumo unafanya kazi. Ila iwapo kuna mtu mule nyuma hana msingi, anafanyaje? Anaachwa.
Ushauri wangu ni kwamba kuwe na foundation course ambayo inawasaidia wale ambao hawana msingi wapate msingi. Na ndani ya foundation course kuwe na mada zifuatazo. Ndio ushauri wangu mkubwa. Tuhakikishe kila mwanafunzi anajua multiplication table. Hiyo ya kwanza. Tuhakikishe kila mwanafunzi anajua matendo manne ya namba nzima ambao mkazo mkubwa uko kwenye kuzidisha na kugawanya. Hiyo ya pili. Ya tatu, kila mwanafunzi ajue hesabu za factors and multiple, LCM na GCF. Unakumbuka zile hesabu za KDS na KKS?
Kigawe kidogo cha shirika.
Zile ni muhimu sana kwa sababu zile hesabu
Na kigawe kikubwa cha shirika.
zikiingizwa kwenye hiyo foundation course, kuna hesabu ya fraction.
Ndio.
Ukimaliza fraction, ukija algebra, no, ukija decimal, ukitoka decimal ukamalizia na integers na algebra. Nikwambie tu mwanafunzi anajua hizo mada, awe form 1 awe form 3, unaenda. Asipojua hizo mada, no way out.
Nashawishika kukubaliana na wewe unavyozungumzia kwamba huu mfumo wa equality unaleta changamoto, kwa sababu mimi kwa kweli naweza nikawa shahidi.
Bado.
Nakumbuka wakati sisi tunafundishwa hesabu, mwalimu yuko pale mbele anasema hii inaisha kwa mbili, hii inaisha kwa ngapi, inakuwa ishaisha.
Ndio.
Alafu tunaelewana, watu wanasema ndio
Mwingine haelewi.
Ndio, Washaile, unaingia tu,
nimeelewa. Sasa kwa sababu wengine wengi wamesema tumeelewa, wewe huwezi kusema mimi sijaelewa. Unaona, baada ya pale mwalimu anatoa exercise. Ndio inabidi sasa ukaangalizia kwa mwenzako, unakopi, unafaulu.
Unabidi ukopi tu. Yeah.
Mwisho wa siku mtihani unakuja, unapata ndio hilo, mtu anapata division 1 lakini hesabu ana F.
Ndio changamoto kama hizo zinaonekana.
Mimi nasema na mfano wangu mmoja, nasema watoto hao wana akili. Ukitaka kujua mimi si ni maundi, ni mwalimu mzuri na akili, ila ukiniingiza kwenye darasa na mapilot saizi, sitoki na kitu.
Huwezi.
Sitoki na kitu. Sasa usiniite mjinga. Nimekosa foundation ya kuelewa vitu vya mapilot. Same tu hao watoto. Kuna wengine pale darasani ukikaa wanahisi kama mwalimu ananena kwa lugha, yaani hawaelewi
Kinachoendelea.
Hawaelewi.
kinachoendelea.
Lakini akija mwalimu wa Kiswahili hewala.
Sasa Mahundi, katika hili
Mambo yanakaa vizuri.
Yes.
bado kuna hili ambalo umeligusia, lakini bado tuko katika mfumo huu, japokuwa tumeshuhudia yapo baadhi ya mabadiliko ambayo yanafanywa katika Wizara ya Elimu.
Ndio.
Nini ambacho kinaweza kifanyike kuanzia sasa ili kuna mwanafunzi asiachwe asielewe katika darasa katika mfumo huu ambao kwa sasa tupo?
Mfumo huu tunaotumia kwanza ni dhambi kuipatia dakika 40 hesabu na dakika 40 Kiswahili. Yaani masomo yote ile dakika?
Wewe si umesema yako sawa kaka.
Na mara nyingi masomo ya hisabati unakuta kuna double wanaweka
No, vipindi viko 7 tu kwa wiki. Viko 6 kama sikosei.
Lakini tumeshakubaliana kwamba masomo yote ni sawa.
Masomo yako sawa. Sasa shida ya hesabu inakuja wapi unajua? Kwa hiyo unasema kwamba kama tutaepuka ule mfumo, mimi kama tutafika ule mfumo wa kuwasaidia wengine wale wenye changamoto, haya masomo yako sawa, lakini ndugu yangu, yani tutarudi pale pale. Kama hujaelewa kunyuma huwezi kuelewa kinachoendelea.
Na kuna muda wanasema wa kufundisha hesabu.
Ile asubuhi zile ni promo tu. Zile ni
Kwani mchana.
Sio kweli kwamba mchana baada ya watoto kula wanaweza
uhalisia uko hivi kwamba akili ya binadamu inafanya kazi vizuri sana asubuhi mpaka saa 4 hapo inakuwa iko very,
Asubuhi ndio.
na ndo
Active.
very active.
wakati huo ambao wanashauri
Sasa wakati mwingine unajua hofu nyingine, kuna sababu ya kisaikolojia ambayo ni hofu. Hofu nyingine tunapandikiza wenyewe. Kwa mfano naambia mwanafunzi kwamba watakaofaulu hesabu, watakaopata A wanapewa zawadi. Kuna watu wanaelewa na kuna wakali fulani wenyewe wanaanza kusema hii ngoma ni kali, mpaka walimu wenyewe wanafanyaje? Wanaiogopa. Yaani kila mtu anatafsiri na tafsiri yeye. Unaposema kwamba watakaofaulu masomo ya sayansi watapata mkopo sasa asilimia ngapi? 100 whatever. Kuna mwingine anasema hii ngoma umeona ugumu wake, mpaka serikali inafanyaje? Inajua.
Inaweka mkopo.
Ngoma tuache tu. Hii ngoma sio ya kuchezea.
Mhandisi.
Hii ngoma. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusisitiza pale pale kwamba there is no any way tutakimbia mfumo ni msingi. Msingi ni muhimu sana.
Engineer, tuambie bwana, muda wa kusoma hesabu saa ngapi?
Ndio. Saa ngapi tusome hesabu mkuu? Ngoja kwanza tusikize mwalimu hapo.
No, mimi no hesabu
Yeye amekataa ile.
Muda wowote.
no, kuna masomo mengine unajua, yani ukisema hesabu isomo asubuhi. Mimi juzi nilikuwa kwenye session moja, na kwa mfano, ilikuwa nianze hesabu.
Ndio.
Wakasema tuanze asubuhi hesabu. Ila speaker mwenzangu akasemaje, kwa sababu anaingia Maundi, mimi nashauri Maundi aanze mchana. Shule akasema aanze asubuhi.
Asubuhi
Kwa nini alishauri Maundi aanze mchana? Kwa sababu alijua Maundi hata mkiwa mmechoka.
Anachangamsha.
Yaani ngoma itafanyaje?
inaenda
Itaenda. Na kweli yule mpiga lunch mimi.
Kwa sababu wewe mwalimu nikiona umechangamka yani.
No, hizi kuna silaha nyingi za kufundishia. Kuna silaha ya mwisho kabisa no, kuna silaha ya mwisho ambayo inaitwa edutainment.
Yaani no umekataa.
Hiyo ni silaha hatari sana. Hiyo edutainment hiyo.
Entertainment.
edutainment, elimu na
Education with entertainment.
With entertainment.
Hilo ni hatari hilo.
burudani.
Hilo ukipiga hata mwanafunzi asipenda somo, anaanza kuelewa sana. Kwanza anaanza kupenda.
Hiyo anaitumia mwalimu Joy, tulikuwa naye asubuhi.
Edutainment hatari sana. Edutainment ni kitu moja ambayo kwa sababu unajua hawa watu wetu Tafiti zinasema they enjoy game like learning.
Yeah.
Hawa ni 21st generation, brother.
Yeah.
Hiyo
Ukimpa michezo michezo wakati huo anajifunza ndio anaelewa.
wanaitwa Generation Z.
Generation Z.
Generation Z.
Yeah.
Hata Generation Z hawa attention span yao ni 8 seconds. Unaelewa? Sasa I'm telling you, hiyo ni tafiti.
Acha masiara. Sekunde 8 kaka.
Mbona 8 ni kidogo sana?
Kwamba sekunde 8 ndo anakusikiliza.
Hiyo ndio attention span. Sasa ukijifanya wewe
Sasa dakika 40 kwenye dakika 40 za masomo.
yani hawa lazima uwe entertainer, una little bit of entertainment.
Sasa ili uweze kucapture sasa akusikilize ufanye, inabidi ufanye Yeah.
Lazima uje nao hivi.
Sasa unajua wakati mwingine mwalimu, entertainment ni kipaji. Kuna mwingine hana kipaji cha kuentertain.
Ni kipaji, lakini ndio nakwambia kwamba kwa sababu wengine hapa tunafanya hizi kazi na tunalipwa hela, sasa sielewi kwa sababu gani, lakini I'm telling you hesabu ni somo jepesi sana. Ila sasa nyumbani sasa una kazi gani? Sababu ni hisabati na malezi, mimi nafanya malezi.
Yeah. Yeah.
Nyumbani na kazi gani? Nyumbani kazi yao kubwa ni kumjenga mtoto kisaikolojia.
Ndio.
Wazee wetu wa zamani walikuwa ni waongo sana. Nakwambia mimi nilikuwa wa kwanza, nifaulu darasa la 7, jina langu liliuzwa mkoani.
Hakuna ambaye amewahi kusema alikuwa wa mwisho.
Anakuambia hivyo?
Hakuna ambaye anasema aliwahi kuwa wa mwisho.
Lakini walikuwa wanafanya kitu gani? Walikuwa wanatujenga kisaikolojia. Ni wazazi wa leo tu ambaye anaweza kumwambia mwanae mimi sijui hesabu.
Kabisa.
Pale anachokifanya sio kitu kizuri. Ule sio uongo, ule ni ujinga tu. Kwa sababu gani? Pale anachokifanya anamwaminisha mwanae kwamba hata mama hajui hesabu, hata baba hajui hesabu.
Hesabu.
Wakati mtoto anaamini, hata huyu Mwakinyo aliyeshinda jana ngumi huyu, mtoto mdogo anaamini Mwakinyo akimchokoza anamwambia naenda kukusemea kwa nani? Kwa baba.
Kwa baba.
Yaani mtu anaamini baba yake anapiga watu wote. Alafu unamwambia hujui nini? Hujui hesabu. Unaharibu mfumo tu nini? Wa kufikiri.
Kwa hiyo kumbe sio kwamba ilikuwa ni vibaya kwa wazazi kueleza watoto.
No, it's good. Yaani wewe kuongopea mwanao for the sake ya kumjengea imani.
Sasa kabla hujaendelea mwalimu, hiyo ya mtoto kuamini kwamba baba anaweza kumpiga mtu yeyote, umenikumbusha story moja ya mtoto alienda kumsemea mtu kampiga huko, jamaa kubwa kweli kweli, kamsemea kwa baba kwamba kuna mtu kanipiga. Sasa baba akamwambia twende twende nipeleke. Sasa baba alipofika pale kuna jamaa kubwa kweli kweli. Sasa ikabidi baba amuite pembeni yule bwana. Sasa sikia bwana, chukua 10,000. Baba nikutishie tu hapa.
Nakupia. Kabisa, baba na akili huyo.
Nikupige biti hapa alafu niondoke.
Ukimbie. Safi kabisa.
Sana.
Hata angepiga ngumi akaanguka hivi kidogo.
Hapo mtoto anajua.
Angejenga imani ya mwanae.
Nikasema huyu baba ni mimi kabisa.
Yes.
Sawa, tusikie kwa mhandisi Juliana.
Tuendelee, tuendelee.
Ndio.
Ndio, ndio.
Naomba nikazie hapa alipoongea Mr. Mahundi. Ufaulu wa mtoto unategemea pande tatu: kwa mzazi au mlezi, mtoto mwenyewe, lakini pia kwa mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo wazazi wana kazi pia ya kuweza kuona namna gani wanaweza wakamwandaa huyu mtoto kisaikolojia kama alivyosema, na kuweza kuwatia moyo na kuonesha kwamba inawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo leo hii wazazi tuko busy sana kutafuta pesa kwa ajili sawa watoto wetu, ni jambo zuri, lakini tunakosa muda hata kama hujui, yani hata kama hujui,
Yes.
Yeah.
lakini kaa na mtoto, kagua, fanya hapo umepata hili swali, yani muoneshe ile kwamba inawezekana, unaweza. Watoto wanapenda kusikia vitu kama hivyo, wanapenda sana.
Yeah.
Kwa hiyo mzazi na mlezi muda huo hatuna, yaani Jumatatu mpaka Jumatatu tuko bize, tuko bize. Hauwezi kupata hata muda hata kidogo kuweza kufanyeje, kuangalia ni namna gani ya kuweza kumtia moyo huyo mtoto wako.
Mm.
Kwa hiyo kazi ya mzazi na mlezi nyumbani ulipo, usiseme kwamba mimi natafuta tu hela nilipe ada.
Mm.
Hapana, lakini kuna kazi nyingine ambayo tunapaswa tufanye kama wazazi, kama walezi nyumbani, kuwatia moyo hawa watoto na kuonesha kwamba inawezekana, na hakika inawezekana.
Mm.
Hesabu ni somo jepesi kama mtoto atakuwa na msingi mzuri, akajengwa kisaikolojia, ni somo jepesi sana.
Ndio, ndio.
Mimi huwa nasema hesabu ni jepesi kuliko masomo mengine yoyote, hata Kiswahili.
Kuliko hata Kiswahili.
To be honest, hesabu ni nyepesi kuliko somo lolote lile.
Mm.
Kama mtoto huyu ataandaliwa kisaikolojia, atakuwa na msingi mzuri, akapenda somo.
Mm.
Unajua unapopenda kitu, hata katika maisha yetu ya kila siku, wewe kama unapenda kitu, hata kama unapenda nguo, utaivaa kila siku, kila wakati utataka uiangalie, uvae, ufanyeje.
Yeah. Yeah. Kabisa. Mm.
Hivyo hivyo hata kwenye upande wa hesabu. Lakini swala lingine hapa tujaribu kuangalia, mimi na ameongea Dr. Sima
Mm.
kwa zile programs. Yani ni wakati sasa, kwa sababu hili ni swala la kitaifa, ni wakati sasa wadau mbalimbali wa masuala haya ya hesabu.
Yeah.
Tupo Mr. Mahundi, tupo sisi, tukae pamoja.
Mm.
Wao ni chama cha hisabati, tukae pamoja na kuweza kujadili, tuambizane ukweli.
Kwa sababu mwisho wa siku tunajenga future watoto na tunajenga taifa la kwetu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunatakiwa tukae wote pamoja tuweze kuambiana ukweli. Jamani, hapa tumeteleza. Hapa, yani tusijidanganye kwamba tukibadilisha mfumo hii tukafanya namna hii inaweza ikaleta matokeo mazuri zaidi. Lakini kitu kingine ameongea hapa Edu Entertainment, na sisi pia tuna Praying with Math, lakini pia Math Entertainment, kwamba unapomfundisha mtoto hususan somo la hisabati usiwe kauzu, yani usitengeneze sura ngumu. Hapana.
Na wanasema walimu wa hesabu wanawaambia wanafunzi hamtafika mbali.
Umeona mwalimu wa math sasa. Kwa kuna mazingira ambayo mwalimu wa hesabu hata kama sio mchekeshaji, lakini jitahidi kuwa mbunifu. Kuwa mbunifu yani kwa vitu vidogo vidogo ambavyo vinapatikana. Ukichukua karoti ukikata ukasema hesabu za sehemu, onesha kwa mfano chungwa, vitu ni vitu vidogo tu sana ambavyo mtoto anakumbuka, yani siku ya mtihani atakumbuka mwalimu alifanyeje. Ile picha haitotoka kichwani mwake.
Kwa hiyo mwalimu wa hesabu ana mkopo.
Huo mkopo ache nyumbani anapoingia darasani. Anapoingia darasani habari za mikopo aziache nyumbani kwanza. Lakini huo mkopo anaweza akatumia kama kichekesho darasani, watoto wakaenjoy na wakafurahia somo vizuri. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema kwa sababu sisi tunafundisha muda wowote hesabu, muda wowote, mchana, jioni, saa ngapi, usiku, tunafundisha muda wowote. Kwa hiyo
anza na wewe.
Kwangu mimi sisi ni ile mentality tu tulionayo kwamba hesabu inatakiwa ifundishwe, yani tumeweka special sana. Kwa ule special sana wa somo la hesabu tumeliweka mpaka muda, tunaliwekea mpaka muda kwamba watoto wakishakula, ikishafika jua kali hawezi kuelewa tena, watachanganyikiwa. Ile ni mentality tu, yani tumeshaathiri na sisi tumeathirika kisaikolojia, tunaona hivyo. Lakini kiukweli kabisa kama tutatumia njia mbadala.
Kuna mzee wangu mmoja nilimuuliza ni wewe mwanamke wa aina gani? Akaniambia oa mwanamke anayejua hesabu. Nikamwambia mzee kwa nini? Akaniambia hesabu ndio inatumika kwenye mapishi. Kubalance
Kwa chumvi, mafuta.
Unajua hapa niweke kiasi hichi.
Ni vitu
Kwa hiyo ukioa mwanamke ambaye hajui hesabu, utakuwa unakula chakula kimezidi chumvi nini.
kila siku utakuwa
Mambo kama haya. Sawa, tumalizie jamani. Tumekuwa na mjadala mzuri kweli kweli na tuwie radhi pia tutashindwa kupokea simu yako kutokana na muda, lakini pia kwa changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Na tumalizie na Dr. Sima, sijui kama bado amesalia kwenye mtandao, lakini tumalizie na wewe mwenyekiti sasa wa chama cha hisabati nchini Tanzania. Kwa ujumla, unadhani sasa nchi, kwa sababu ilikuwa ni tatizo la kitaifa, kama nchi, mambo makubwa labda matatu ambayo unashauri yafanyike ili tuweze kuondoka kwenye hii shida?
Karibu Dokta.
Halo.
Karibu.
Daktari.
Asante asante. Ya, nashukuru kwamba mmejaribu kuuliza pia kwamba nini kifanyike upande wa wizara katika kuona kwamba tunaimarisha somo letu la hisabati.
Ndio.
Kwanza nishukuru kwa ambayo imetoa kwamba kuna mradi wa mafunzo kazini, lakini kulingana na hii sera mpya ya elimu na mtaala mpya ambayo ndo imeanza, katika sera mojawapo ni kwamba kutakuwa na program za walimu kufanya internship kama wale wanaofanya madaktari na mainjinia. Kwa kweli hiyo program ambayo imewekwa kwenye sera mpya itasaidia sana. Sasa bado nadhani haijaanza. Kwa hiyo nilikuwa nashauri kwamba hii program ianze mara moja ili isaidie kutoa walimu wa hisabati ambao wako mtaani. Na niseme tu bahati nzuri chuo kikuu cha Dar es Salaam tulishaanza, kulikuwa na tumekuja kama shule za jirani 4 hivi, tuliomba tukawa tumepata walimu wanafundisha, tunaalikwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nishukuru pia chuo kikuu cha Dar es Salaam kimeanza hivyo, lakini pia tuna mawazo kwamba kwa sababu hii elimu ni mnyororo wa kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo vikuu. Vyuo vikuu vinategemea sekondari. Sasa kuna namna ambavyo vyuo vikuu pia visaidie hasa kwenye maeneo ya jirani. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimefanya hivyo na kumeonekana mafanikio kwenye hizi shule ambazo za jirani. Sasa nilikuwa nafanya tathmini nchi nzima, shule vyuo vikuu vya serikali tu viko zaidi ya 16. Sasa utakuta kwamba vyuo vikuu pia kwenye idara zao za hisabati vikiwa kwamba hii ni sehemu ya pia kutafuta wateja wetu wafike vyuo vikuu, itasaidia. Na hii inafanyika, hadi mimi nishiriki katika nchi mbalimbali. Afrika ya Kusini nilikuwa nasoma huko, walifanya hizo program. Nishawahi kualikwa program fulani ya Canada naye wanafanya hivyo. Vyuo vikuu vinaungana, kila mkoa au kila jimbo linachukua sekondari zake na chuo kikuu kinasimamia, yaani kwamba sekondari zilizoko kwenye eneo lake zinafanya vizuri. Kwa hiyo kinatakiwa sasa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iangalie katika hii tunaita program za kusaidia jamii, vyuo vikuu vinafanya nini kusaidia sekondari. Na bahati nzuri vyuo vikuu vinaweza kuwa na miradi yao ya kujitegemea kabisa, ikiwa ni sehemu ya kusaidia kwenye elimu. Kwa hiyo tukiwa na program za aina hii zitasaidia pia kulinyanyua hili somo letu la hisabati, kwa sababu katika namna nyingine inapokuwa tatizo, huwa mimi huwa nasema kwamba sawa na timu ya mpira. Timu ya mpira hata kama wafungaji wamekuwa na butu kidogo, mabeki wanarudi, wanasonga mbele kuongeza nguvu mpaka wanashinda. Ndio maana utakuta kwamba kuna timu nasema huyu beki namba 2 ameenda mbele mpaka akafunga goli. Kwa hiyo inatakiwa teamwork kuanzia vyuo vikuu, vyuo vya kati, umeacha na sekondari, msingi, kila mtu amuhimize mwenzake. Tunakosea wapi? Ni mnyororo wa elimu. Kwa hiyo kwa kweli kama chama, moja ya vitu ambavyo tunajaribu kushauriana na wizara, tunaendelea kusisitiza hizo ili tuone kwamba kila chuo kikuu kinafanya nini kuwawezesha tuseme wateja wake ambao wanakuja. Nyinyi mmewasaidiaje ili wafike eneo hilo? Kwa hiyo tukiungana hivyo tutasaidia sana katika changamoto ya somo la hisabati.
Sawa, nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Nakushukuru sana sana daktari, nakushukuru sana, asante sana. Na umezungumza hapo kuhusu miradi ya chuo kikuu. Kwa hiyo hapo inabidi sasa uende pale ofisini kwa Profesa William na Anangisye umpe hilo wazo ili lianze kufanyiwa kazi. Maana nyie ndio mko huko vyuo vikuu, mnaweza mkaanzisha huko huko, hamna hata haja ya kupeleka kwenye wizara. Asanteni sana. Mimi kwa kweli niseme nawashukuru sana na tumekuwa na mjadala mzuri. Na mimi niseme mwalimu wangu wa hesabu angekuwa na vibe kama Mahundi hapa. Ile B plus ingekuwa A. Mahundi, nakushukuru sana kaka.
Thank you bro. I appreciate.
Kila la heri na tunakushukuru pia engineer. Karibu tena wakati mwingine.
Asante, asante sana.
Wewe ni mwenyeji zaidi. Tunatarajia mwakani atakapotoka matokeo mengine mambo yatakuwa mazuri, kwa hiyo tutaitana kuzungumza mambo mengine.
Tuwe tumepiga hatua kubwa.
Mazuri.
Tutaenda kupongezana na tutakata keki hapa ya kusherehekea ufaulu wa hesabu.
Kwa kweli.
Shukran sana. Asante sana Dr.
Asante.
Said Sima, tunakutakia majukumu mema. Na bila shaka amekushaondoka. Alikuwa ni Said Sima ambaye ni mwenyekiti wa chama cha hisabati, lakini Engineer Juliana Marco tunakushukuru sana, pamoja na Michael Mahundi. Asante sana. Tunakamilisha hivyo kwa sasa, tutarejea kuendelea nawe.